20. Murimi Mwangi anaripoti kuhusu panda shuka za kiuchumi na matarajio ya mwaka 2021.
Punde tu kisa cha kwanza cha virusi vya korona kiliporipotiwa nchini Kenya mnamo Machi tarehe 13, ilikuwa dhahiri kuwa mwaka huu wa 2020 ungekuwa na changamoto za aina yake, haswa kwa uchumi wa taifa.
The economy is the heart of business, is the heart of any nation. A good economy portends happiness to the people, and also we will be able to manage a number of other matters, including even projections of the future. This has been a very tough year for us.
Ila changamoto zilizokuwa zikishamiri nchini tayari zilikuwa zikishuhudiwa katika baadhi ya mataifa ughaibuni, safari za kimataifa za ndege zikisitishwa na baadhi ya mataifa. Na huku idadi ya maambukizi ikizidi kupanda nchini, Rais Uhuru Kenyatta alitoa amri ya Wakenya kuvaa barakoa kwenye maeneo ya umma, huku pia akiagiza kufungwa kwa shule na taasisi zote za masomo mnamo tarehe 15 Machi. Na ilipofika tarehe 27 Machi, maji yalizidi unga, huku Rais Kenyatta akitoa kanuni mpya ya kutotoka nje usiku kati ya saa 1 jioni na saa 11 asubuhi. Na ili kuzuia maambukizi kupanda mashambani, Rais Kenyatta alisitisha usafiri kutoka au kuingia eneo la Nairobi na kaunti za Kwale, Mombasa na Kilifi. Na uchumi ukiendelea kuzongwa na changamoto za virusi vya korona, Rais Kenyatta pia alitoa mpango wa fedha shilingi bilioni 67 kusitiri uchumi na kupunguza ushuru, huku rais, mawaziri na makatibu wake wakipunguziwa mishahara yao.
My administration has offered a voluntary reduction in salaries of the senior ranks of the national executive as follows: the President and Deputy President, 80%.
Lakini jinamizi la ufisadi lilijitokeza upya, mamilioni ya fedha zilizotengewa vita dhidi ya virusi vya korona zikikisiwa kuibwa. Haya yote yakijiri wakati wauguzi na madaktari wakilalamikia kuhusu kukosa mavazi muhimu ya kujikinga dhidi ya virusi vya korona kwenye kazi yao. Hadi leo hakuna aliyefungwa kutokana na wizi wa fedha hizo.
And meaning, therefore, in the next few months, I think the government will be grappling on getting funds or sourcing for funds in order to avail this vaccine. That's first. Second is also how to address the after effect, the economic challenges that were brought about by the COVID crisis. Meaning there must be some sort of an economic stimulus program that will revive the different sectors actually of our economy. I mean, that can come in form of presidential executive, that can come in form of substantive legislation.
One of the things that we must adapt is the spirit of buy Kenya, build Kenya. This is the only way that you can deal, and it is a vast area that needs to be well thought out.
Focus on this 83%, people who don't have a regular salary, people who live from hand to mouth, because that is the majority of the population. And any policy we come up with that does not focus on this group will not be very successful.
That the economy cannot grow unless there is investment. An investment is an expanded expenditure. We have to continue sustaining investment in the infrastructural sector, in the social sector, among all this, so that there will be money, investment, and growth. Without that, then we are going to have, by curtailing expenditure, the economy cannot grow.
Na huku Wakenya wakiwa kwenye kizungumkuti cha ni lini maambukizi ya korona yataisha, na huku Wizara ya Fedha ikisimamisha likizo ya ushuru kwa Wakenya, mwaka wa 2021 unaanza kwa ugumu wa aina yake, maambukizi ya COVID-19 yakiendelea kuongezeka. Murimi Mwangi, KTN News.